Imepita muda mrefu sana toka siku ile ambayo tulionyesha tukio zima la kijana wa miaka 27 na bibi mwanamke wa miaka 60, ni kama ni mtu mzima zaidi. Sasa ilikuwa ni siku ya kipekee na siku yenye furaha kwa maisha yao. Ni siku ambayo ilikuwa ya kuvishana pete. Alikuwepo na baba mtu ambaye alienda kumsindikiza kijana wake wakati wa kumvisha pete mke wake mtarajiwa ambaye tunamfahamu kama bibi wa miaka 60. Sasa inakuwa ni swala ambalo ni gumzo sana, lakini baba mtu anasapoti na wazazi wanasapoti hili swala, ingawa mwanzo ulikuwa ni mgumu, lakini safari imekuwa sasa hivi yenye nuru na yenye faraja kabisa katika familia yao. Baba Shine, shikamoo.
Marhaba.
Sasa tungependa kufahamu toka ile siku ya ni kama wiki sasa hivi tokea siku ile tukio ya kumvisha pete mkwe wako.
Kama sikosei yapata wiki mbili na nusu tangu tufanye tukio lile katika ile hoteli ya Tabata Hoteli. Ndani ya wiki mbili na nusu kama sikosei, tulifanya hafla ile ya kumvesha pete yule mkwe wangu ambaye ni mke mtarajiwa wa mtoto wangu Shane. Nafikiri hivi sasa tupo katika maandalizi ya harusi. Kwa hiyo nipo katika harakati za hapa na pale kukutana na ndugu, jamaa na marafiki, na tumeshafanya vikao visivyopungua karibu vitatu tangu tumalize hafla ile ya kumvesha pete. Tunataka kufanya maandalizi, tunataka kuitisha kikao tena cha mwisho next week kwa ajili ya maandalizi ya mwisho, kujua pesa zilizopatikana za michango kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, pia hata na majirani, ili kuweza kuiandaa ile harusi.
Hapo mwanzo mlisema kijana wako alisema hawatachangia kitu chochote, hawataki kuchangiwa kitu chochote, lakini sasa hivi inaonekana mnakubali watu mchangie. Hii kwa nini?
Swala hili la kukataa kwamba hawahitaji msaada kutoka sehemu nyingine au mchango kutoka sehemu nyingine yoyote, alizungumza yule mama mkwe wangu, yeye kama yeye binafsi kwa upande wa muolewaji, lakini mimi kama mzazi wa Shane nina marafiki zangu natarajia kualika wageni waalikwa kutoka nje ya nchi, kama nilivyokuambia kwamba mimi nina marafiki zangu wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo natarajia nao wameahidi kwamba watahudhuria katika hafla hiyo. Sasa ni lazima niandae shughuli ambayo inayoeleweka kwamba kila mmoja aelewe kweli mimi nimeiandaa harusi ambayo harusi ya aina yake ambayo iwe simulizi katika jiji la Dar es Salaam, hata nje ya mipaka ya Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ili niweze kukamilisha hii shughuli nzima ya harusi. Kama nilivyoahidi kwamba mara ya kwanza niwahi kuzungumza kwamba nataka kufanya harusi ambayo ni takatifu, babu kubwa, kila mmoja aelewe kwamba kweli nataka kuitikisa Tanzania, kwamba hii harusi iwe simulizi katika sehemu mbalimbali, kwenye migahawa, mahoteli, vichochoroni, mitahani na kwingineko.
Unafurahi sana watu wakizungumzia hii harusi ya kijana wako.
Hivi sasa nipo katika wakati mgumu, maana yake nikipita mitaani, kwenye mahoteli, vichochoroni na sehemu zingine, huwa watu hakuna wanaolizungumzia swala zima la hii harusi. Imekuwa kama vile viroja, yani vitu ambavyo kweli watu wengi wamehamasika katika kutaka kuijua, na wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kujua. Wengi wao wananiuliza harusi itakuwa lini, nikamwambia itakapokuwa tayari basi tutajulishana. Hili halina tatizo swala hilo. Nafikiri wakati wowote mara tu itakapokuwa inakaribia nitawajulisha. Watu wamehamasika sana katika kutaka kujua mwisho au kutaka kujua harusi ni lini na waweze kuhudhuria katika hiyo hafla ya harusi.
Ambacho kinachelewesha harusi ni mambo ya vikao vya familia upande wa kiumeni, sio upande wa kikeni.
Kinachochelewesha harusi ni upande wa kiumeni, yani upande wangu mimi, na pia hivi karibuni tu niliwasiliana na yule mama mke wa Sheni mtarajiwa, naye pia akaniambia kwamba japokuwa yeye mwenyewe amechukua jukumu la kuandaa ile harusi yeye kama yeye, lakini ndugu zake nao walikuwa wanataka kutoa baraka pia vile vile waweze kutoa mchango wao kumsaidia katika hilo. Kwa hiyo anasema kwamba wana kikao chao na wao pia vile vile next week hiyo wanatarajia kwamba watakuwa na kikao kuzungumzia masuala hayo hayo. Sasa nikamwambia okay, vizuri. Nikamwambia mimi nategemea kwamba nipate majumlisho ya kikao cha mwisho kabisa ambacho natarajia next week. Pia vile vile nilimwambia kwamba na mimi nitaitisha kikao cha mwisho, kwani kuna vikao vitatu tumeshakaa na tunataka kikao cha nne ambacho cha mwisho ni kwa ajili ya majumuisho ya mambo yote.
Jamani, kama kawaida harusi za kibongo au harusi za wa Afrika kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanafanyika na huwa yanatendeka, hususan maandalizi kabisa ya harusi. Kuna kuwa na vitu vingi sana, maandalizi, vikao, sijui nini, mambo ya kamati. Ina maana mambo ya kamati hapo, si ndio?
Kuna kamati tumeandaa kamati, kuna kamati ya mapokezi ya kuwapokea wageni na kuna kamati ya chakula na kuna kamati ya watoa zawadi watakaoleta zawadi mbalimbali kutoka kwa maharusi hawa. Kuna kamati ya kuhakikisha kwamba vyombo au vitendea kazi vya shughuli nzima ya ile harusi, na kuna mambo mengine haya na yale, masabu penye shughuli kuna mambo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo kuna kamati zisizopungua kama 4 hivi. Yeah.
Haya, mzee wetu, lakini watu wanajiuliza kwamba ile siku ya kumvisha pete ulikuwa ni bega kwa bega na mtoto wako pembeni na sio mtu mwingine labda ambaye labda anamsimamia yeye, labda mtoto wako.
Mimi ndio mzazi. Mzazi ni lazima niwe karibu na kijana wangu. Shaini ana dada zake, lakini wameolewa huko sehemu za mikoani. Wapo mikoani, hawakuweza kuhudhuria katika hafla ile kwa sababu wale ni waolewaji mpaka wapate ruhusa kutoka kwa waume zao. Na kwa kuwa kabla kitendo kile niliwajulisha na niliwaambia, wakasema kwamba wao kama wao itakuwa si rahisi kwa haraka haraka, kwa sababu ile shughuli ya pete, hafla ya pete ile ambayo tulifanya pale Tabata Hoteli ilikuwa ya haraka haraka. Wakasema sisi tunajiandaa na harusi, na kama ni zawadi bwana harusi tunamletea zawadi, kama ni bi harusi wifi yetu tunamwandalia zawadi, tutakuja kwenye hafla ya harusi ambayo ndio itakuwa kilele cha kukamilisha shughuli yao. Kwa hiyo sisi tuko pamoja baba, sisi tuko pamoja na wewe, hili halina matatizo, na kaka mjulishe kwamba tuko pamoja naye, aendelee na utaratibu wa shughuli hii. Basi tukaandaa ile hafla ambayo tulikuwa tumeifanya pale Tabata Hotel maeneo ya Kimanga pale Chama, tukafanya ile hafla na tukafanikisha ile ya kumvesha pete wifi yao mtarajiwa. Yeah.
Watu wanasema ile pete ni ya gharama sana. Iligharimu kama kiasi gani vile kama walikushirikisha?
Kama sikusei ile pete ilikuwa na gharimu kama milioni, anasema kama milioni 1.5 hivi. Kwa wastani. Yeah.
Haya, sasa tunataka tufahamu hiyo harusi itafanyika pale pale Tabata Hotel pia?
Mipango harusi tunategemea kwamba tutafanikisha pale pale, tutaimalizia pale pale, kwa sababu pale ndipo ambapo sehemu nzuri, kwa sababu hata hii kamati ya maandalizi waliniuliza swali hilo juzi. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi aliniuliza swali hilo, akaniambia kwamba ukumbi wa ile hoteli ni nzuri, kwa ujumla hoteli ni nzuri, mandhari ya hoteli nzima kwa ujumla hoteli inastahili kufanya shughuli kama ile. Ina kila kitu, ina sifa, na kwa kweli ni mahala pazuri sana. Watu walifurahi sana kwa sababu siku ile walikula, walikunywa, walifanya mambo mengi. Kwa hiyo walifurahi sana, wamefurahia sana. Kwa hiyo shughuli ya harusi kwa kifupi itafanyika pale pale. Yeah.
Haya, turudi hapa kwenye upande wa mzee wetu. Imani yako ni kubwa sana na kijana wako alibadili imani yake kutoka kwenye Islamic kwenda Christian. Sasa watu wakajiuliza sana na watu wana comment sana kwamba bwana, hata huyu mzee inaonekana kama alikuwa Amemsupport, alikuwa anampinga kijana wake asioe huyu bibi wa miaka 60, lakini mpaka sasa hivi anamsupport, basi huenda hata na yeye akabadili imani yake akaenda kwa kijana wake alikoenda.
Unajua huwezi kumzuia mtu maoni yake. Huwezi kuzuia mtu kusema maneno haya na yale. Binadamu siku zote daima huwa anapenda sana kuzungumzia masuala mbalimbali. Kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Kama nilivyokushazungumza katika masiku yaliyopita kwamba mimi nilinusuru maisha ya mtoto wangu kwamba asifikie hatua ambayo ya kutaka kujinyonga na nini, na alifikia hatua hiyo, maana ilifikia hatua kwamba yule bwana hatuna mawasiliano mimi na yeye. Mwisho wa siku nikapata romance tu kwamba yule bwana anataka kufikia hatua kwamba ya kujitungika, sijui anafanya hivi hivi na vile, kama atakosa kumuoa yule mwanamke. Sasa mimi nikapata maoni kutoka sehemu mbalimbali, kwa marafiki zangu, kwa wazee wenzangu, watu wa karibu yangu, nikaona kwamba jambo hili nitakuja kukosa mtoto na maji ya moto. Kuna msemo wa mababu zetu walikuwa wanasema. Nikaona kwamba wache nimpe demokrasia, nimpe uhuru wa kuchagua, na nikamwambia okay, nikamketisha chini, yule ndio chaguo lako yule mwanamke, ndio. Okay, twende pamoja, twende sawa. Mimi nimeshakubaliana na wewe, nakupa demokrasia ya kufanya chochote kile unachokihitaji, ili mradi tusivunje sheria. Nikampa baraka. Sasa kama kuna mtu anasema kwamba sijui akasema kwamba mimi nafunga ndoa kwa madhehebu ya Christian, nikamwambia okay, ni juu yako. Kwa hiyo ni imani yako, dini ni njia, kila mtu ataifikia kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo huenda na wewe ipo siku labda ikaweka fungu kubwa ukamfuata kijana wako na ukaingia kanisani na kumsupport.
Unajua, sikiliza, unapokwenda kwenye dini, dini ni maamuzi ya mtu binafsi, si kwa kushawishiwa na kitu fulani. Ukishawishiwa kwa kitu fulani utakuwa kama vile mchezaji mpira. Wachezaji mpira sasa hivi wanachoangalia zaidi ni maslahi. Kuna ushindani wa vilabu kugombea mchezaji fulani, akiona huku anafanya mazungumzo upande wa sehemu nyingine, kisha anageuka anafanya mazungumzo upande wa pili, analinganisha wapi kwenye mshiko mkubwa, anakwenda kule. Sasa dini haipo hivyo. Dini ni imani, kama ikikita katika nafsi yako kwamba mimi nitafika kwa Mungu, basi mtu ana maamuzi ya kuamua kwamba akaenda kwenye dini pasipo kushawishiwa na kitu chochote, si fedha, gari, dhahabu au na vitu vingine. Kama nitaamua kwenda sehemu nyingine kuifuata imani nyingine, kutoka katika imani moja kwenda imani nyingine, basi si kwa kushawishiwa kwa fedha au kwa mali, ni maamuzi mimi mwenyewe, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mtu yeyote yule ana haki ya kuwa muumini wa dini yoyote ile ya Kiislamu, ya Mkristo, ama akawa akasema mimi ni mpagani, sina dini. Huu ni uhuru wa kikatiba. Katiba iko wazi kabisa. Kwa hiyo si jambo la kushangaza, lakini kama utaingiza kwamba mimi nakwenda sehemu kutoka katika imani hii na kwenda katika imani nyingine kwa sababu ya mali au kwa sababu ya kushawishiwa na fedha au nini, hiyo kwangu mimi haipo kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo ina maana tutakuona kanisani siku ya kufunga ndoa kijana wako na wewe utaingia.
Tutakuwepo, tutashiriki kama nimeshirikiana naye katika masuala ya hafla ile ya kumvesha pete pale hotelini. Popote pale atakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Mimi kama mzazi nitamsupport mtoto wangu bila matatizo ya aina yoyote. Yeah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Baba Sheni, unanifurahisha sana kwa maamuzi ambayo unaendelea kuyafanya na kumsapoti kijana wako na umemnusurisha kifo mwenyewe unasema.
Ninyi wenyewe watu wa media mliandika habari mbalimbali kuhusiana na masuala ya Sheni, kuhusiana na taarifa zangu mimi kumkubalia yule. Mkaja vyombo vingi vya habari vilikuja kunioji, kuzungumza na mimi, kutaka maoni yao, maoni yangu, kwa nini ulibadilisha msimamo. Nafikiri tulizungumza mambo mengi sana. Niliwaambia watu wa media, mimi nikishikilia msimamo wa kwamba huyu Nikimbana katika hili nitakuja pata hasara mimi. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Nililiona hili na nilikwisha litabiri hili, na kweli yalikuja siku chache tu nikapata romance kutoka kwa watu mbalimbali. Mwanao amefikia hatua kusema kwamba anataka kujinyonga, anataka kula madawa ili ajiue. Ilifika wakati mpaka mama mtu tukawa mimi na yeye mama yake tukawa hatuna maelewano hata kidogo. Wakanifikia hatua kunitenga mimi, kuniona kwamba mimi ni adui. Ilifika wakati nasema kwamba, nikasema lisemwalo siku zote wanasema Waswahili, kuna msemo wa mababu zetu kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Nikasema itakuja kutokea athari hapo. Okay, na ndio maana nikampigia simu Shane, tukakaa tukazungumza, nikamketisha chini, tukakaa tukazungumza, na nikampa kila kitu, nikampa ruhusa na kila kitu. Nilichoamua ni kwamba mwanangu, nikasema kwamba kwa kuwa umeshakubaliana naye huyu mama, sijui malengo yako au malengo yenu, nikasema kwamba nakupa baraka zote na mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakusapoti kwa hali na mali, kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama alikuwa na fikra za kutaka kufikia hatua ya kutaka kujiua, tayari nimeshanusuru maisha yake. Kwa hiyo mimi mzazi ndio mwenye uchungu. Sasa watu wengine wa kando kando huko wakizungumza haya na yale, wache wazungumze, lakini mimi nanusuru maisha ya mtoto wangu.
Watu wanasema ungesimamia msimamo wako ule ule, ungemwacha tu atoke, kwa sababu si tayari yeye ashaamua kutoka kwenye maisha yako na ashaamua kutoka kwenye imani yako. Kwa hiyo basi atoke tu, hata kijua huko ni sawa. Watu wanachosema.
Nasema hivi, mwenye hasara ni mimi. Angechukua maamuzi magumu, basi mtu ambaye angepoteza mtoto ni mimi, sio hao wanaosema maneno huko kando kando kando. Mimi ndiye mwenye hasara, kwa sababu mtoto ni wa kwangu mimi na ningepoteza mimi mtoto. Kwa maana hiyo kwamba mimi nimenusuru maisha ya mtoto wangu, sikuangalia masuala ya watu wengine. Ukiangalia masuala ya watu wengine utakuwa huwezi kuendesha maisha, huwezi kuendesha maisha yako. Mimi nikaamua hivyo kwa ajili ya maslahi yangu mimi na kwa ajili ya maslahi ya mtoto wangu, hasa kikubwa zaidi ni kunusuru uhai wake.
Naona mzee ni mtu wa imani sana. Swala kama tano hivi naona sick day kabisa.
Ndio.
Hiyo nyeusi hapo.
Ya. Mimi ni kweli ni muumini. Mimi mara nyingi sana huwa anasema kwamba Shane, watu najua watu watasema mengi, sio hayo tu, mengi, mengi watazungumza, lakini mimi msimamo wangu kwamba kumsapoti mwanangu popote alipo, na mimi nitakuwepo na tutafanikisha, na imani nitafanikisha shughuli hii, na itakuwa harusi ambayo ya aina yake haijapata kutokea kwa kipindi kirefu sana katika maisha yetu au maisha yangu, naweza nikasema hivi.
Haya. Una lolote la kuzungumza kwenye hili swala la kuelekea kwenye harusi?
Kikubwa zaidi nawaambia kwamba hasa wale wanaozungumza maneno haya na yale, nawaambia mimi nasema naandaa harusi, na kuna baadhi ya watu wengine huwa wanazungumza na kunishtumu, wakae tayari kwa ajili ya kuandaa au kuandalia kadi, na waalika waje wajishuhudia hilo tendo. Unajua siku zote anayekuchukia, hata wewe kijana na kuhusia, utakuja siku utasema kwamba yule mzee alinihusia kama nitakuwa nimeshakufa. Utasema yule mzee Baba Shane siku moja alinihusia kwamba yeyote anayekupenda, anayekuchukia usimchukie, bali umpende. Umeshanielewa? Anayekuchukia wewe usimchukie, mpende. Unanielewa eh? Na anayekupenda wewe mzidishie upendo zaidi, maradufu zaidi. Anayekupenda wewe basi wewe mzidishie upendo tena maradufu zaidi. Kwa yule anayekuchukia wewe mpende. Huenda huwezi kujua siku za usoni huko mbeleni, huenda Mwenyezi Mungu akambadilisha, akaondoa chuki kwenye nafsi yake, akaja kukupenda kwa dhati tu, akawa anajiuliza, moyo unaweza ukamsuta, huyu mtu mimi si namchukia, lakini mbona anaonyesha upendo kwangu? Huyu ni binadamu sio wa kawaida huyu. Huyu kweli inawezekana huyu mtu mcha Mungu, huyu mcha Mungu wa kweli. Mimi namchukia, lakini mimi ananipenda, haonyeshi dalili ya kunichukia kama mimi ninavyomchukia. Na ndivyo unavyotakiwa siku zote katika maisha yako, uishi katika mfumo huo au katika utaratibu huo. Anayekupenda mzidishie upendo zaidi, maradufu zaidi, na anayekuchukia mpende
Atajishtukia yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Sasa hawa wanaosema maneno haya na yale, imefikia hatua kujenga chuki. Kwa nini nimebadilisha msimamo? Mimi nasema ipo siku nitakuwa nao pamoja, na wengine nimewaandalia kadi.
Hivi hawajakutenga labda viongozi wa dini ambao sehemu ambao una swali?
Hawajanitenga, hawajanitenga, hawajanitenga. Nipo pamoja nao, tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Yeah.
Haya bwana, hayo ndo maneno ya baba mzazi wa Shine. Nadhani kazungumza mengi sana tokea tumeanza nao kufanya mahojiano na kuliibua hili penzi, kwa sababu sisi ndo watu wa kwanza kabisa kuna kitu unataka uongee? Kuna kitu unataka uongee mzee?
Nataka kuambia kwamba mimi kama nilivyoahidi kwamba nitashirikiana na mtoto wangu katika harusi hii mwanzo mwisho, na pia niliahidi mtoto wangu kwamba nitampatia gari, nitamkabidhi gari mara tu baada ya fungato la harusi. Nashukuru kwamba yule rafiki yangu ambaye anaishi Amsterdam Uholanzi ameshaniletea ile gari, ameshaileta na ipo bandarini, na nategemea kati ya Jumatatu au Jumanne ya next week, baada ya Jumanne ya leo hii, nikakomboe lile gari, kwa sababu sikae muda mrefu pale. Siku hizi bandarini kuna ushuru mkubwa sana, ukichelewesha mzigo wako basi unakuja kujikuta una gharama kubwa, unakuja kuukomboa kwa gharama kubwa sana. Sasa amenitumia ile na natarajia kwamba kati ya Jumatatu next week au ndani ya Jumanne, basi niende nikafanya ukombozi wa ile motakaa, nirudi nayo nikaipeleke katika yadi ya babake mdogo. Babake mdogo ana yadi yake ya magari ipo sehemu za Kiumbwanindi, hii barabara ya Kilwa Road. Yeah.
Baba mdogo Shine ana yadi ya magari.
Yeye babake mdogo Shine ana yadi ya magari, nikishaitoa pale naipeleka kule mpaka siku ya harusi, siku ile ya fungato, kisha nimkabidhi funguo za gari, nimkabidhi na kadi ya gari ile ni ya kwake mwenyewe kwa furaha ambayo mwanangu, hiyo ni mtoto wangu, kama nilivyokwisha zungumza huko nyuma, siku za nyuma, kwamba yule ni mtoto wangu wa pekee wa kiume kati ya watoto wanne, mabinti watatu na yeye ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kiume wa pekee. Kwa maana hiyo kufanya haya naweza nikasema kwamba ni kama namzawadia mtoto wangu. Yeah.
Haya bwana, hayo ndo makubwa na mazito na mazuri na surprise ambazo zinaweza zikatokea hiyo siku ya harusi. Na sisi ndo watu kama wa kwanza tunavyokuambia ambao tuliibua hili pendo, hili penzi la bibi wa miaka 60 na kijana huyu wa miaka 27. Hakika yenyewe ilitushangaza. Hard movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu, katika movement mzuri pia. Katika hizo hizo movement ngumu kuna uzuri wake pia huwa unatokea. Ndo kama huu. Na kama hii hapa ni ngumu lakini ni mzuri kwa watu wengine. Lakini kwa watu wengine inawashangaza. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu, katika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another place. Imradi tu mambo mengine yakae sawa, mambo yakawe shwari kabisa kwa vile ambavyo wenyewe wanakuwa maisha yaendelee kama mzee anaposema hapa. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa ya kijamii. Foxe TV kwa habari nzuri za kijamii zenye kupendeza na zenye kuelimisha zaidi.